Napenda kuwashauri kina mama wenzangu, tuwe tunawapa tu haya matiti kina baba, wayafanye wayavute haswa, ili tuwe balanced na hormones zetu, ili kwa kuepusha haya, kwa sababu mfano kama mama ananyonyesha, unatakiwa umnyonyeshe mtoto kila baada ya masaa 2. Lakini mfano mimi ndo nakaa kijijini, nina pilika zangu na mambo yangu, nikisha kumnyonyesha mtoto asubuhi saa 12 nikitoka, ushaona, ndo basi tena pengine mpaka nikirudi saa 8 saa 10, ushaona. Kwa hivyo pale muda mrefu umepita. Kwa hivyo nawashauri kina mama wenzangu tusione dhiki kwa hapa kina baba ambao hatunyonyeshi. Saratani ya matiti ukikatwa ziwa ndo utakufa? Hapana, pana maisha baada ya saratani. Mimi mwenyewe ni mwathirika wa saratani, lakini ukitizama kwa haraka haraka huwezi kunijua. Mimi nimeathirika saratani, naishi na titi moja, huu mwaka wa 5, na niko vizuri watangazaji kama mnavyoniona.
Na baba anafurahi.
Buheri 50-20. Ili moja nampa kuliko siku zote, kwa sababu nahofia na hili jingine lisije likapata. Kwa hivyo ndio maana mimi nikasisitiza kwa wamama kama tutoe sana matiti kwa baba, tusijali
Unaponyonyesha manake kuna vitu vinazaliwa katika mwili au hormones ambao wanazaliwa katika mwili. Wanapozaliwa basi na wao wanafanya kazi ya kuzalisha maziwa, maziwa yanatoka kwamba humu manake kila kitu kinatakiwa kiwe balance. Ushafahamu? Kwa hiyo yanaponyonywa tunasema kwamba kweli ni kweli kwamba inasaidia kupunguza hii nini. Kuna hormonal imbalance kwamba kuna mambo hayo ya vichochezi tunasema katika mwili.
vichocheo.
Kunakuwa kunatokea mabadiliko ya mwili. Kwa hiyo inatokezea kawaida. Lakini akishapata hivyo vizuri aje kwa vipimo na kujiridhisha.
Hebu.
Mwanamke atakuwa ashaathirika na saratani, sio kwamba ukimnyonya ndio itaondoka saratani. Isipokuwa kama utakuwa hujapata saratani, ukiwa unanyonya, yani ukiwa utakuwa unanyonya maziwa yake, basi utakuwa unapunguza kiwango cha kuathirika au kupata saratani.
Inakuwaje?
Ndiyo. Kwa hiyo jibu ni
Si utamaliza yale maziwa ya mtoto?
kwamba kadiri mtoto au mume anavyonyonya basi na kile kiwango cha maziwa kinaongezeka. Kwa hiyo maziwa hayana limit. Mtoto anapata na wewe utapata, wala hakuna athari yoyote. Na vizuri unyonye pale kipindi ambacho ananyonyesha, sababu kipindi kile ndio kinatakiwa yale maziwa yatoke, hasa yasikawie ndani. Yakikaa ndani ndo anafanya shida nyingine.